Ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Ijumaa, juma la pili, kipindi cha Pasaka, mwaka B wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5 aya 34 mpaka 42 na Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Yohane sura ya 6 aya ya kwanza hadi ya 15. Karibuni tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Yohane. Baada ya hayo, Yesu alikwenda zake ng'ambo ya bahari ya Galilaya, nayo ndiyo ya Tiberia. Na mkutano mkuu wakamfuata kwa sababu waliziona ishara alizowafanyia wagonjwa. Naye Yesu akakwea mlimani, akaketi huko pamoja na wanafunzi wake. Na Pasaka, sikukuu ya Wayahudi, ilikuwa karibu. Basi Yesu alipoinua macho yake, akaona mkutano mkuu wanakuja kwake. Alimwambia Filipo, tununue wapi mikate ili hawa wapate kula? Na hilo alilinena ili kumjaribu, kwa maana alijua mwenyewe atakalolitenda. Filipo akamjibu, mikate ya dinari 200 haiwatoshi, kila mmoja apate kidogo tu. Wanafunzi wake mmojawapo, Andrea nduguye Simoni Petro, akamwambia, yupo hapa mtoto yuna mikate mitano ya shairi na samaki wawili, lakini hivi ni nini kwa watu wengi kama hawa? Yesu akasema, waketisheni watu. Na mahali pale palikuwa na majani tele. Basi watu waume wakaketi wapata 5,000 jumla yao. Basi Yesu akaitwaa ile mikate, akashukuru, akawagawia walioketi, na kadhalika katika wale samaki kwa kadiri walivyotaka. Nao waliposhiba, aliwaambia wanafunzi wake, kusanyeni vipande vilivyobaki, kisipotee chochote. Basi wakavikusanya, wakajaza vikapu 12 vipande vya mikate mitano ya shayiri vilivyowabakia wale waliokula. Basi watu wale walipoiona ishara aliyoifanya, walisema, hakika huyu ni nabii yule ajaye ulimwenguni. Kisha Yesu hali akitambua ya kuwa walitaka kuja kumshika ili wamfanye mfalme, akajitenga akaenda tena mlimani yeye peke yake. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Wapendwa katika Kristo, tumesikia neno la Mungu jinsi Yesu alivyowalisha watu wapatao 5,000. Hao ni wanaume tu. Hivyo wapo watu zaidi ya idadi hiyo iliyotajwa. Katika Injili ya Mathayo wanaendeleza kidogo kwa kusema, nao walikuwa waume wapata 5,000 bila wanawake na watoto. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 14 aya 21. Hivyo ni idadi kubwa sana ya watu waliokuwapo hapo. Watu wote hao walimfuata Yesu kwani waliona kuwa ni msaada kwao. Walishuhudia ishara nyingi alizofanya katika maeneo alipokuwa akipita. Ndugu zangu katika Kristo, katika safari hiyo na mahubiri yake Yesu aliwaonea huruma makutano, hivyo akataka wapewe chakula. Ndipo akawaagiza mitume wake wawapatie mikate, lakini mitume waliona ni jambo lisilowezekana kuwanunulia watu wote chakula waliomo mahali pale. Yesu aliwaambia jambo hilo la kuwanunulia mikate kwa kuwajaribu, kwani alijua tayari atakalolitenda. Wapendwa, hata katika nyakati zetu tumekuwa wakusita kwa kuwasaidia watu wengine, hata kama jambo hilo likiwa ndani ya uwezo wetu. Hapa tunajifunza kuwa na imani hasa katika kumfuata Yesu Kristo. Na imani yetu ili iwe hai na yenye nguvu, twapaswa kuiweka katika matendo. Katika waraka wa Yakobo tunaambiwa imani bila matendo imekufa. Rejea Yakobo sura ya 2 aya ya 17. Mitume imani yao kwa Kristo hawakuiweka katika matendo, ndiyo maana wakaona ni vigumu kuwalisha mikate watu wote waliopo mahali pale. Wapendwa, tusiwe na kusitasita katika imani yetu, kwani Bwana wetu Yesu Kristo yupo pamoja nasi siku zote na anatusaidia kuiweka imani yetu katika matendo. Anapatikana mtoto mwenye mikate mitano na samaki wawili, lakini waliona si kitu kwa watu wengi vile. Yesu anawaagiza mitume wawaketishe makutano chini, ndipo akaitwaa ile mikate, akashukuru, akaibariki pamoja na wale samaki wawili, ikaongezeka na wakagawiwa makutano kadiri walivyotaka. Tendo hilo tunaliona katika karamu ya mwisho, pia katika mageuzo wakati wa adhimisho la misa takatifu. Yesu aliwaagiza mitume wakusanye mabaki yote, wasiache hata kipande, na Injili inatuambia walikusanya vikapu 12. Ndugu zangu, ni muujiza mkubwa samaki wawili na mikate mitano kulisha maelfu ya watu. Kwa Yesu yanawezekana. Hatuna budi kumfuata na kumwamini, kwani atafanya wepesi kwa yale yote tunayoona hayawezekani kwa hali ya kawaida kwa maisha yetu. Watoto wa Mungu, tujifunze pia kuzitafuta, kuziona na kuzifanyia kazi. Watoto wa Mungu, tujifunze pia kuzifanyia kazi, kuzitafuta, kuziona. Watoto wa Mungu, tujifunze pia kuzifuata, kuziona na kuzifanyia kazi shida za wengine kwa kuwasaidia mahitaji yao pale tunapoona wanahitaji msaada wetu. Yesu aliziona shida za makutano na akawasaidia. Hata sisi hatuna budi kufuata matendo na maisha ya Yesu. Wapendwa, kujua shida za watu na kuzitatua ni hatua za kuwa karibu na Yesu na kufata yale aliyoyatenda, kwani kwa kufanya hivyo tutakuwa wafuasi kweli kweli wa Yesu Kristo. Katika kipindi hiki cha Pasaka, tuendelee kudhihirisha ufufuko wa Kristo kwa kuonesha mwanga wake Kristo kwa watu wote, hasa tunaokutana nao katika maisha yetu ya kila siku. Nawaalika kila mmoja wetu, hasa wewe mpendwa msikilizaji, tuendelee kutafakari Injili hii kwa kujiuliza swali hili: tunamfuata Yesu Kristo kwa sababu gani? Nakushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Prosper Mlowosa wa shirika la wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani. Ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana Kwetu sisi, kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye
Na tulipokee